BK TV.
Ye, mambo vipi?
Poa.
Mambo yanaendaje?
Yako fresh kabisa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Ah, sasa nakuona umewaka sana ukiwa location. Ngoma gani?
10K.
Young Fisi. Ndio Matiniga amedesign hivyo au ni mtu mwingine ambaye amedesign hivyo?
Mabosi wangu wote wamechangia wazo kudesign nguo.
Bwana. Ilikuwaje labda ukapata nafasi ukasema kwamba hii ndio inanifiti mimi kuweza kuingia nayo location?
Hii ni nguo ambayo mimi nimeipenda kwanza kwa sababu ni nguo ambayo nimechukua design kwa mtu mwingine nani, japokuwa haiko kama vile ya yule mtu ambaye nimemuiga, lakini nimechukua design kwake, nimeipenda, nimetokea kuipenda mwenyewe kwanza.
Ya, ile idea labda kupata nguo kama hiyo ulitoa kwa nani labda?
Mimi nimetoka kwa Mbosso.
Kwa Mbosso.
Ya, mimi sidanganyagi bwana.
Bwana, uliona Mbosso kwenye ngoma gani ambayo labda unaweza kutumia ngoma kama hii?
Oka.
Okay. I say bwana, wewe unafuatilia ngoma za Mbosso na.
Mimi wasanii wote wa Tanzania nawafuatilia wote kabisa. Yeah.
Bwana, labda tuambie sasa kwa haraka haraka, wewe unaonaje kazi yenu inavyoendelea kwa siku hizi?
Kazi yetu iko poa tu. Iko poa kabisa. Mimi
Lakini mashabiki wanasema kwamba mnafeli sana kwa sababu ya ngoma zenu zinakawa. Ukiangalia DK imechukua muda sana, hawajaiona mpaka muda huu.
DK ni ngoma ambayo imefanya maandalizi makubwa. Yaani kuna vitu ambavyo tumeagiza nje ya nchi huko, kuna vitu ambavyo tumeagiza nje ya kambi, kwa hiyo vilikawia kuja huku, ndio maana tulikuwa bado tunasema, lakini vipande fulani vilikuwa tayari vimeshashutiwa. Kulikuwa kuna vipande vidogo ambazo zilikuwa zina designiwa, vitu vingine vitambaa yani vinatoka nje ya kambi, kwa hiyo tulikuwa tunavisubiri. Kwa hiyo soon tu DK inakuja.
Bwana, hebu tuambie kwanza hicho kitambaa kimetoka wapi?
Hii kitambaa nimekitolea tu Dar es Salaam hapo. So, yeah.
Kutoka Dar. Ya, umekichukua kwa shilingi ngapi pale Dar?
Mimi siwezi nikajua kabisa, wala ulisema bosi wangu, maana mimi nimekuwa pewa tu nenda sawa, yani nguo hiyo sawa ukavae basi.
Kwa hiyo unapewa nguo uvae, sasa unaingia location unavaa.
Ya, lakini mimi ndio nimetoa wazo, ndio mkanitengenezee nguo ya aina fulani. Ndio akaagiza kwa kivyao, mimi sikujuaga, nikakuwa pewa tu kavae nguo hiyo.
Okay, Young Fisi. Natumaini kwamba unaelewa vizuri misukosuko na challenge ambazo tunazo katika masuala ya muziki hapa Nyarugusu. Lakini tungetaka kujua wewe kama wewe unatamani sasa hivi mfanye ngoma na nani? Kwa sababu nimeongea na bosi wako, kuna mambo mengi ameniambia. Wewe sasa hivi unaona mnaweza mkafanya ngoma na nani sasa kwa sasa hivi?
Mimi msanii wa hapa kambini au nje ya kambi?
Hapa kambini kwanza.
Hapa kambini mimi siwezi nikafanya na msanii wowote ule.
Kwa nini umeona kwamba huwezi kufanya na msanii yote hapa?
Maana hakuna msanii ambaye anaweza akaniingizia hela kwenye challenge yangu. Maana muziki mimi natafuta hela. Sasa mimi hakuna msanii ambaye ananiingiza hela kwenye hapa kempo kunizidi mimi. Sasa iweje sasa mimi nende nikatafute msanii mwingine ambaye hata niingizia hela kati na mimi niharibishe gharama zangu afu niingize sasa na gisi ninavyoingiza siku zote. Hapana, sitaki.
Bwana, hebu tuambie gharama ya nywele zako hizo.
Hapa ni shilingi 25,000 tu.
25.
Yeah.
Bwana, 25 ndio umetoa kwa ajili ya location.
Ndio. Ndio kabisa.
Yeah. Ukimaliza location unatoa au unaendelea nazo?
Mimi natoa, sipendaji kukaa na nywele za aina hivi, hapana, mimi sitakagi.
Ila si ni adimu sana kukuta umesheviwa hivi.
Mimi nasheviwaga kila mara, lakini kuweka hivi ndio issue kabisa. Lakini hii ngoma imeniruhusu niweke hivi. Yaani, yeah.
Yeah, naomba tuwe chonjo sana tusikie nini ambacho unakwenda kukipiga kwa muda huu.
Okay, hamna shida. Wekiri wekiri we, wekiri wekiri we, hawatuwezi, wekiri wekiri we, wekiri wekiri we, wote mambuzi. Hapo hivyo fresh.
Bwana, Young Fisi umewaka sana ise.
Poa poa ndugu yangu.
Yeah, neno la mwisho kwa mashabiki.
Mashabiki wa TV na mashabiki wetu pia, naomba msikose kufuatilia chaneli yetu na pia na chaneli ya TV ambayo inanioja hapa. Okay, nashukuru sana na mzidi kunipenda na mzidi kupenda kundi yetu pia na mzidi kufuatilia chaneli yetu. Asante sana.
BK TV.